Anapigwa na timu ambayo ni kwenye daraja ya tatu, inakuwaje?
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba Gor Mahia learned a lesson from AFC Leopards.
Kweli.
Tukasema ai, hii bread, hii BB Bread safari yao inaishia wakati walikuwa wanacheza na Gor Mahia. Gor Mahia wakafikiria kumbe out. BB Bread I think wameamua kwamba hii tournament. Na tuliongea hapa last week, kama ilikuwa siku gani hiyo siku tulikuwa tunaongea mambo ya BB Bread na AFC Leopards. Mtu akasema kwamba one of these teams ambazo non-league teams zitajipata ziko kule mbele zikifanya shughuli yao. Kwa hivyo Gor Mahia ile mchezo walifanya kwa ile defense, bao moja ile ya uchungu sana. Gor Mahia najua pengine wako na mpango wa kutoendelea na hii game ili wa focus na ligi ya sai, sababu wameona uzito pande moja, because they did not take that game seriously when they were playing against BB Bread. Hapo ndo mimi niliweza
Yaani wewe unaona ni kama Gor Mahia alilegeza kamba
walifanya masihara, walikuwa wanacheza na hiyo kikwara. That defensive error, that is amateurish and it is childish.
ama changoa
Ulimi ni nzito, hii sema tu back to back.
ama charish. Katela, Gor Mahia amefungwa, FC Leopards amefungwa.
Yes. I say.
Sijui hii timu inataka nini? BB Bread kutoka Kayole wanataka nini na kandanda ya Kenya?
BB Bread former wanaitwa Kayole Youngsters, eh? Former Kayole Youngsters.
Mhm, mhm.
Ukiangalia hii team Arocho ni team ambayo iko so willing kupanda, wanacheza ball vizuri sana sana sana. And there's something about these small, sijui nitatumia jina small teams ama teams ambazo zinacheza ligi ya chini
Mhm.
Ndio.
ikipatana na timu ambayo ligi, it gives their best. Unajua inapatianga their best because wanajua hapa ni ile you never know who's watching.
Yes, wanajisukuma.
Hakuna mtu ambaye hawezi taka kupanda.
Yes.
So they give their best. Hakuna mtu mimi kama wa kwanza sikuwa na expect league leaders SportPesa League Gor Mahia honestly watapigwa na BB. Oh, though BB Bread pia kwa ligi yao ndio number 1, alafu wanafuatwa na Maringo United. Lakini mimi sikuwa na expect the mighty Kogalo itapigwa.
Mm.
BB Bread gave in their best. Walikuwa wanajua they're meeting giants, walikuwa wanajua wana meet team ambayo experience pia iko, so they gave their best.
Iko mbele.
But ukiangalia pia BB Bread wako na players ambao pia kitambo kidogo waliparticipate kwenye Premier League.
Mm.
So
Mm.
Yeah, they know the experience.
wana they know, wana understand, walikuwa wanajua ni wapi watachuna kitu ingie ndani.
Yes.
You know, so I think BB Bread wako so willing kuendelea na hii tona wafike mpaka mwisho. They watatu surprise.
Hapo hapo tu wewe kama mfuasi wa Gor Mahia, kabla ni muingize Wachira,
Yawa.
Lazima uingie
niliona kando na Alan, nani sio Alan, niliona midfield ya Gor Mahia kwa mtizamo wangu, Ernest Wendo, nilimuona Fidel Origa.
Kibwage. Mhm, mhm.
Ni nini ilikuwa shida? Maanake ukiangalia Gor Mahia kando tu na Alpha Onyango, wachezaji wote ambao nawafahamu katika Gor Mahia walikuwepo.
Kuna kitu Arocho inaitangwa kudharau team. Unajua kudharau team?
Complacency.
Mhm.
Kudharau team inakuwa kitu ingine makosa sana. Because hawa si ati wako NSL nyuma ya the SportPesa League.
Ndio,
Mm.
Wako hapo chini kidogo.
chini zaidi.
So wanajua hapa ni nyoso. Unaona? But when they say hapa ni nyoso, kuna wachezaji kwenye BB Bread wako na experience ya Premier League. Wanajua what to do. They know what to pinch.
Ndio.
And then BB Bread wamekuwa sana wakifocus pia na games za Gor Mahia. Technically walikuwa na wacheki, wanajua iko hivi na hivi na hivi.
Wamekuwa
So waliwalan, wakaland game yao na wakawapunish nayo.
Wachira, Ezekiel Owade, goalkeeper wa timu ya BB Bread, ni baadhi ya wachezaji ambao kama alivyosema hapa Katela, wana uzoefu.
Mhm. Mhm. FC Leopards. Mhm. Mhm.
Amecheza pale Chingwe na alikuwa very instrumental.
Mhm.
Mimi nilikuwa mechi hiyo,
Mhm.
Yeah.
Mhm.
alicheza vizuri sana kwenye lango.
Mhm.
Wazo lako ni lipi kuhusu mechi hiyo?
Niko na shida kubwa sana na kocha wa Gor Mahia. Si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Kila wakati anapokutana na timu yenye ni dhaifu. Look at the start of the season. Vile alianza na Bidco, wakagongwa. Vile akacheza na APS Bomet, waligongwa.
Murang'a Seal.
Wakaenda Ulinzi, wakasumbuliwa, Murang'a Seal. Alafu wanaona vizuri sana hii team ilitandika AFC
Ilichapa AFC.
AFC.
Leopards. Sijui mbona aache kina Alpha kwa bench.
Lakini hapo hapo tu, Bi Wachira, Alpha amecheza mechi kibao, Alpha amecheza CHAN.
Ehe. Mhm. Mhm.
Mechi kwani atapumzika mechi gani asipopumzika mechi ya BB Bread?
Si lazima acheze dakika zote.
Zote.
Acheze tu mkondo wa kwanza, apumzike.
Mimi naye nakataa.
Alafu shida.
Manake Ernest Wendo kwa mfano, Ernest Wendo hajacheza kwa muda mrefu katika ile midfield.
Mhm, mhm. Hiyo sasa ni shida. Hiyo ni shida kabisa.
Ni shida kwa fitness.
Fitness. Hauwezi niambia mchezaji hajacheza over 20 games. Alafu unataka kumweka mechi ya BB Bread yenye ni ya kikombe, ni ya tournament, na unataka perform.
Bread.
No way.
Alafu mind you, this
Haingii.
Haiwezi.
BB Bread iko na games like kila
The match
Every other weekend,
weekend.
fitness.
Yes.
every weekend wako na match.
So ni watu wako.
I na
Haya.
Wacha basi tuwasikize wachezaji wa BB Bread baada ya ushindi mnono dhidi ya Gor Mahia hiyo jana katika uwanja wa Nyayo. Wachezaji wa BB Bread.
Mchezo wenyewe naweza kusema imekuwa mzuri. Vijana wamejituma, tukazingatia yale mwalimu alituambia na matokeo ndio hiyo imetoka vizuri. Ndio hivyo, katika mpira hakuna mnyonge. Juu mpira ni ile ile, mchezaji ni mchezaji. So usiangalie unacheza daraja gani. Unapoingia uwanjani unaenda na aim moja, ushindi. Of which ndio hiyo, vijana wamejituma poa na tumetoa ushindi kwa siku ya leo pia. Changamoto ni kuwa wengi wachezaji wanaocheza BB kwa hakika hawajacheza kiwango cha juu sana. So hiyo pressure wanapoingia kiwanjani kidogo wengine wana hiyo utepetevu, lakini ndio hivyo tunasukuma, tunawapatia morale na ndio hii tunasonga.
Imekuwa ngumu kulingana na level tulikuwa tunacheza nayo. Tulikuwa tunajua game ni itakuwa hard, itabidi tukimbie sana, but tunashukuru kwa hiyo chance moja tumepata na tukafunga. Gor Mahia wako juu, tunawaheshimu sana na tunawish all the best. Hii ni tournament na si ndio tumeweza kuproceed, so tunasema asante kwa Mungu.
Unamsikia mchezaji wa BB Bread baada ya kufunga Gor Mahia tena ana wish all the best.
Tunawaheshimu sana.
Wamebakisha ligi kuu.
It was a very good win. Mimi nilikuwa uwanjani jamani, na kitu ambacho mimi nilishuhudia ni kwamba kocha wa Gor Mahia kwa sasa bado under pressure inamsumbua anapocheza, na kama ulivyosema Biwachira, nimeona mechi ya Bidco, nimeona mechi ya Mathare juzi, nimeona mechi ya Murang'a Seal. Gor Mahia under pressure inamchukua muda sana kuweza kujitambua.
Ana struggle sana kushinda.
Ana struggle sana kuweza kupata ushindi.
Gor Mahia na Manchester United ni kitu moja.
Wacha, wacha,
Sasa tena United ametokea wapi?
Manchester ya sahi ama ya kitambo?
wacha.
Mnakumbuka Wrexham?
Sasa United.
Weka Manchester ya kitambo, sawa?
Ngojeni, tuko kwa cup competition.
Grimsby.
Aha.
Nyinyi wenye hamko cup competition, kwa nini hamko cup competition watu wa Manchester United?
Sai carrick ball. Hey,
Sababu
hey.
Si mlitolewa na Wrexham.
tulifungwa. Aha.
Wrexham na BB Bread tofauti ni gani?
We
Hey, hey,
Sasa kwani unajua mimi vile ninavyomuona kwa Landa, yani ni kama unasherehekea Gor Mahia alipigwa.
unashika mali sensitive. Lazima asherekee.
Wanasema hao na FC ndugu watoka nitoke.
Haya, ushindi mwingine 3K walipata ushindi nyumbani katika mechi yao iliyotangulia hiyo jana walipiga dhidi ya Denmark.
Walipiga Denmark.
Hii Denmark imekuwa ikisumbua, wamemfunga Gor Mahia, lakini msimu huu wamepatikana. KCB pia alipata ushindi, lakini KCB anacheza na nani?
Ilikuwaje? Mlisema mling'ang'ana mzee. But wacha niseme kuhusiana na
Ai.
Kariobangi Sharks.
3K kule, pole. Kulikuwa tuna shabiki fulani alinitumia text ujumbe, anaitwa Emilio Mugambi kutoka kule 3K. Kaniambia, Tony bana, tunafurahi sana ukivaa jezi ya 3K. Acha nikukumbushe Emilio, nashukuru sana. Mi 3K najua wenyeji ama wale ambao wanapigisha shughuli ya hiyo club ni marafiki zangu sana, kuanzia kwa chairman hadi kule chini, pia wachezaji na marafiki zangu pale. Mkipiga mambo yenu Embu pale, mimi nakuanga pale kwa stadium kidogo nikikula matawi yangu pale tukiwatch game zetu za 3K. Kwa hivyo 3K kongole sana, endeleeni kupiga shughuli. Mimi nitapiga support hapa kwa radio na TV47.
Tusonge mbele tuangalie jadwali.
Na kuna break ya 30. Nasema tu kuna
Tutapumua tuangalie jadwali kiduchu tu ya ligi kuu ya Kenya.
ya
Manake anasema tuangalie jadwali tujue mechi zitakuwa vipi weekend hii ambayo inakuja.
yes.
Sijui kama director na jadwali,
Istawekwa. Ataweka Inonda ako standby.
tupate jadwali kabla tupumue, manake Gor Mahia bado anazidi kuongoza ligi na kuna uwezekano mkubwa sana, nikianza na wewe Wachira, Gor Mahia kuichukua hii ligi, lakini it proves that labda kuna shida kwa hii ligi yetu. Manake timu ya daraja ya tatu inakuja inamfunga league leaders.
League leaders.
Hapo unasema vipi wakati Inonda ukiwa tayari tuwekee hizo
Wa.
Ataweka.
kwenye mtandao?
Naweza soma pia.
Aha.
Hapa si ni Gor Mahia hapa, ligi yetu ya Kenya.
Naam.
Gor Mahia ako na alama 50, AFC Leopards alama 43, Shabana alama 40. Si ndio?
Aha.
Na Gor Mahia iko na game 23, FC iko na game 22, sio? Na wako nyuma. Ama nimekosea mimi pale? Ngoja, hapana, hapo naisoma nyingine. Lakini amesema unaiweka Inonda.
Inonda tupe. Ndio pia mtazamaji aweze kuiona.
Alafu kule nyuma kina Sofapaka, APS Bomet, Ulinzi, Bidco na hiyo ingine, sio? Haya, wacha wangoja, anasema Inonda anasema sema. Lakini unaweza ongelea ile ulikuwa unasema.
Hebu tueleze hapo, how do you explain kwamba Gor Mahia anaongoza, jamaa yuko chini anakuja na mbwaga?
Gor Mahia, msimu uliopita Gor Mahia walishindwa na Nairobi United, so si jambo geni.
Si jambo la si
Ni kama wana focus tu na league.
Katela, unaona pia hiyo si jambo geni.
Si jambo geni.
Si ati si geni.
Kai.
Ni kama Gor wana focus tu na league. Like Coach wao sahii anafocus tu na ligi.
Lakini hata ile ligi
Hakuna ligi.
Because wanafocus unajua kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia pia sasa tumeongelea kuweka wachezaji wengine, mchezaji hajacheza match sijui ngapi anaingia. Papa Fred Arocho. Huyu coach ni kama akili yake iko tu hapa kwa league. Vile FC, ushaona ule kuna ule, wacha example, kuna ule ex wako anapeanga mtu wako pressure. Sasa wewe ufocus na hata badala ufocus na nyumba yako una focus na huyu ex.
Una focus na pressure.
Huyu anakuja vile FC Leopard inakuja. Unaona? So akili ya Gor Mahia iko tu hapa kwa ligi. Kwa zenye mimi hata hapa nilikuwa nimesema Gor Mahia kupigwa na BB Bread. It was a shock.
Uliisikia lakini uzito.
Gor Mahia itapata na Shabana hii weekend.
Ndio sisi. Bado hatutaki kuongelea hiyo. Hatutaki tuongelee hiyo, tunaweza mshtua mwana Gor Mahia.
Okay.
Kwa Landa, nipe maoni yako kabla tuvute unyunyu, manake naona pia upande huo kuna mambo. Waonaje kwamba Gor Mahia anaongoza ligi vile unavyoangalia hapo kwenye runinga na anafungwa na timu ambayo haipo hata kwenye ligi?
Ndio nimesema hapo, either huyu kocha wetu wa kutoka Ghana ako na mchezo katika kazi yake, sababu haezi ona Fred Ambani amepigwa awali akasahau kwamba kuna tournament akuja. But it just shows that venye nimesema tu, they are not taking these cup competitions very seriously. Because unakumbuka ile timu ambayo ilikuwa inacheza Confederations na pia Champions League ambayo ilikuwa ni uliona venye walifanya masihara katika hiyo competition, pia qualification kufika, which means either they don't want to play these competitions in any way for now.
Ndio.
Wanasema wanataka waitokane kule sababu wanajua the kind of financial constraints or implications they'll have to face wakati wameshinda kikombe. Mimi nasema hivyo, it could be one of the reasons.
Gor Mahia?
Ndio exactly. Ndio maana nasema kwamba they are not taking serious, because if they are taking it seriously, you saw of course the teams like in hii team ya Muyoti, I mean the former Muyoti
Police.
Nairobi United.
Nairobi United.
Yes, walienda kule wakapata pesa.
Nairobi United.
You see, when you qualify into group stages, you get benefits. But hawa watu wana lose hope because they are not even going to make it to the group stages. That's why hataki kwenda kule because iko na shida mingi.
Hai.
It could be reason number 62, but it's contributing into watu kuchukua mchezo na kufanya masiara katika this competition.
Still a reason.
Uta lose aje against BB Bread? Gor Mahia aje?
Dakika 30 na katika baada ya saa 4, lakini kabla kuvuta unyunyu.